Naam, huku muungano wa Azimio la Umoja ukijiandaa kuweza kufanya maandamano siku ya kesho, maandamano ya kupinga serikali ya Rais William Ruto. Sasa Rais William Ruto ameweza kufunguka siku ya leo na kuweka wazi kwamba hatakubali Wakenya wapoteze maisha yao, na akisema kwamba sasa atakabiliana vilivyo na wale ambao ni waandamanaji, akisema kwamba ataweza kuwakabili wale ambao ni viongozi wa Azimio la Umoja ambao wanatishia kufanya maandamano siku ya kesho. Ikumbuke kwamba muungano wa Azimio la Umoja umesema kwamba hapo kesho watakuwa wanafanya maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika katika kila pembe ya nchi, ambapo maandamano hayo yanalenga kuweza kumbandua Rais William Ruto mamlakani ama kuipinga serikali ya Rais William Ruto. Kwa upande wake, Rais William Ruto amesema kwamba kutokana na maandamano ambayo yaliweza kutokea siku ya Sabasaba, watu sita waliweza kupoteza maisha yao na watu wengi wakaweza kuharibu mali za watu, na kwa hivyo Rais William Ruto hataweza kukubali hilo. Ina maana kwamba Rais William Ruto amesema kwamba ataweza kutumia maafisa wa usalama kuhakikisha kwamba wanalinda mali ya umma. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Ruto amesema kwamba hatakubali na hatathubutu kuweza kukubali mali ya Wakenya kuweza kuharibiwa na Wakenya kupoteza maisha yao, akisema kwamba ataweza kukabiliana na wale ambao ni waandamanaji wa Azimio la Umoja.